Bana, leo kwa mara ya kwanza kabisa nimeingia Instagram na kuna jambo ambalo limenifurahisha sana kuhusiana na Zuchu. Unajua mwaka huu mwanzoni Zuchu aliondoka kabisa Instagram na alifuta picha zote, akafuta video zote ambazo Zuchu tayari alikuwa ameposti zamani na vitu kama hivyo, kwa sababu alisema ni bora nisitumie kabisa Instagram. Wa Tanzania walimchosha sana Zuchu. Kipindi kile Zuchu alikuwa akiposti picha yoyote, akiposti video yoyote, pale chini comments nyingi sana, watu wengi walikuwa wanamsema Zuchu kama yuko hivi, yupo vile, na asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa wanasema Zuchu ni mbaya, hana mvuto na kwa nini adate na Diamond Platnumz. Pengine hizi comments zilikuwa zimetoka kwa timu Hamisa au timu Zari. Of course hili ni jambo ambalo lipo siku zote kwamba kuna timu ambazo huwa wanakuwa wanamvamia Zuchu ili tu ajisikie vibaya, kwa sababu this time yupo katika himaya ya Diamond Platnumz. Sasa bana, kwa mara ya kwanza kuna hapa video ambayo Zuchu ameiposti kupitia Instagram akiimba vizuri kabisa, anacheza vizuri kwa amani, na pale chini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana, na kwa mara ya kwanza asilimia kubwa, 100% ya comments hizi watu wengi wanamsifia Zuchu na wanampongeza Zuchu kwa jinsi alivyo sasa hivi. Asilimia kubwa ya mashabiki wengi wanasema Zuchu jamani ni mzuri, na utaona hizi comments nyingi sana hapa wakimsifia Zuchu kwamba sasa hivi Zuchu ana muonekano mzuri na Zuchu anapendeza sana asipokuwa na makeup na vitu kama hivyo. Sasa hili jambo ni moja kati ya ishara nzuri sana. Unajua zamani ukidate na msanii Diamond Platnumz, kwanza kabisa itabidi uweze kuwa tayari kukumbana na comments za aina yote. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha Donna kipindi kile alipokuja tu, Tanasha ni mzuri wa sura na alikuwa na kila sifa ya kuitwa mwanamke wa Diamond Platnumz, lakini Watanzania walikuwa wanamcheka sana Tanasha Donna namna ambavyo alivyokuwa bapa, alivyokuwa flat, alivyokuwa hana makalio na vitu kama hivyo. Hii ikapelekea Tanasha Donna aweze kupata pressure kubwa kabisa, na baadaye kaenda kuchange makalio na akaenda kufanyiwa surgery. Sasa hivi ana umbo zuri kabisa. Sasa watu wengi wakaanza kumsema pia Zuchu na vitu kama hivyo, hana muonekano mzuri, hana makalio, hana nini na nini. Na Zuchu uzuri alikuwa stable na hakuyumbishwa na hizi comments za Watanzania kwamba yupo hivi na hivi. Alichokifanya Zuchu licha ya hizi comments mbaya kabisa, Zuchu aliendelea kufanya mazoezi mazuri kabisa ili aweze kujitengeneza na aweze kuwa na muonekano mzuri, na hatimaye sasa hivi Zuchu anasifiwa na Watanzania bila hata ya kufanya surgery. Zuchu bila ya surgery anasifiwa na kila Mtanzania sasa hivi, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu sasa hivi ana muonekano mzuri, amekuwa msafi, amekuwa smart na vitu kama hivyo. Basi hili ni jambo zuri sana kwa Zuchu, lakini pia ni jambo zuri sana kwa mashabiki wa Zuchu ambao walikuwa wanaumia na kuona kwamba Zuchu anatukanwa kila siku na comments mbalimbali kule Instagram. Bana, tukutane hapo chini na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na namna ambavyo unamuona Zuchu sasa hivi. Zuchu sasa hivi kuna utofauti kabisa na Zuchu yule wa 2020 kipindi kile ambacho anaanza muziki wake. Basi asilimia kubwa ya watu wengi wamependezwa na muonekano huu hapa wa Zuchu na wanasema jamani, Zuchu ukimtazama kwa makini kabisa kumbe ni kazuri katoto ka watu. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.